Mwanamuziki kutoka nchini Marekani ambaye anajulikana kama LIL WAYNE amethibitisha kutohudhuria katika Super Bowl. Super Bowl ya mwaka 2025 inatarajiwa kufanyika Jumatatu Februari tarehe 10 ya mwaka wa 2025 saa 2:30 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. Msanii mkuu wa halftime show atakuwa KENDRICK LAMAR, lakini pia uamuzi huo umekosolewa na watu wengi sana, hasa kutokana na ukweli wa kwamba jiji ambalo linafanyika tamasha hilo ni New Orleans NO, ambapo ni nyumbani kwa rapa LIL WAYNE. Mwanzo kabisa, afisa mtendaji mkuu wa ROC Nation Desiree Paris alithibitisha ya kwamba LIL WAYNE alizingatiwa kwa ajili ya tamasha hilo hilo, lakini pia KENDRICK LAMAR alichaguliwa kwa sababu ya utajiri wake wa kiutamaduni ambao unaboresha muziki wa kweli kabisa bila ya kujali kizazi au aina ya muziki. Hata hivyo, mashabiki wa Wizi LIL WAYNE wameonyesha kutoridhika na mambo hayo, wakisema ya kwamba LIL WAYNE alikuwa mzaliwa wa New Orleans ambaye anastahili kupewa heshima ya kutumbuiza katika Super Bowl halftime, lakini pia jiji lake la nyumbani. Licha ya kutengwa kwa tukio hilo kubwa kabisa, WAYNE amewapa mashabiki zake matumaini kwa kudokeza ya kwamba ataachia kitu maalum Alhamis ya Februari ya tarehe 6, wala hatohudhuria show hiyo kwa sababu hatokuwepo. Lakini pia watu wameweza kuiconnect hii issue ya uteuzi wa msanii ambaye ataweza kutumbuiza katika Super Bowl halftime ya mwaka 2025. Watu wameweza kuconnect issue hii na beef kati ya DRAKE pamoja na KENDRICK LAMAR. Tunajua ya kwamba kuna beef kubwa sana kati ya DRAKE pamoja na KENDRICK LAMAR. So kutokana na kwamba DRAKE ni moja katika wasanii ambao wapo katika kikundi cha Young Money, ambapo ni kikundi ambacho kipo chini ya LIL WAYNE. So ROC Nation wamezingatia performance hii kwa msanii KENDRICK LAMAR ili kuweza kumpiga dongo zito kabisa msanii LIL WAYNE kutokana na umiliki wa msanii ambaye yupo katika beef kubwa sana na mwanamuziki KENDRICK LAMAR. So inaonyesha kwamba mashabiki wa LIL WAYNE wameconnect hii issue na hili bifu la DRAKE pamoja na KENDRICK LAMAR. Je, LIL WAYNE atatoa kitu gani ambacho kitashindana na halftime show? Lakini pia mashabiki zake wanasubiri kwa hamu pia. So unaweza kaniambia hapo kwenye comment ni kitu gani ambacho LIL WAYNE ataweza kukitoa pale ambacho kitashindana na halftime show. Nipange kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time G21 TZ na hii hapa ni JittuH Media.